Mwezi mara moja, lakini kwa mwezi mara moja kunakuwa kuna idadi ya siku, na katika hizo siku pia kuna umri ambao binti au mtoto wa kike akifikia ndo anaanza kupata hichi kitu kinaitwa nini? Hedhi. Umri wa miaka mingapi?
Miaka 9.
Kuanzia miaka 9. Ina maana mtoto wa kike wa miaka 9 tunatarajia huyu mtoto anaweza akapata nini? Hedhi yake, si ndio? Sasa kunakuwa na siku ambazo tunaziita ni siku za kawaida za hedhi, normal days. Siku ngapi katika mwezi? Ili tuseme sasa hii hedhi yangu ni saba. Kuna mtu yeyote mwenye
Siku 7.
Siku 7? Ehe, mwingine
3.
7 mpaka 14. Ehe, ngapi? Mwingine 5.
5.
Ehe,
7.
Na hizo ni siku za kawaida, si ndio? Na nikisema sasa hapa ni mwisho, isizidi, kwa mfano niseme isizidi siku 14, mwisho ni siku ngapi?
12.
12. Mwingine kuna mmoja alisema 14, 12, 15. Sasa kiutaalamu hawa watu wa afya wanasema kwamba normal days au siku ambazo tunasema ni salama kwa hedhi zisizidi siku ngapi? Siku 9. Zisizidi siku ngapi jamani?
9.
9. Ina maana unapata mara moja katika mwezi, lakini hiyo mara moja inatakiwa kuanzia siku 1, unaweza ukapata siku 2, unaweza ukapata siku 3 mpaka 8, mpaka 9. Lakini ukipata siku 10 ndani ya mwezi mmoja, hiyo tunasema sio salama na unahitaji kupata nini?
Ushauri wa daktari.
Ushauri wa daktari. Tumeelewana mpaka hapo jamani?
Tukienda mbele kidogo, tunaweza tukaona ni kwa namna gani wewe kama mtoto wa kike au kama mume, kama kaka, unaweza ukamsaidia mdogo wako, mkeo, kufuatilia akajua kwamba mimi kweli nakuwa na miezi mara mbili kwenye mwezi ama nina changamoto kwenye kuhesabu, kwa sababu kuna mizunguko mirefu, mizunguko mifupi ambayo itakufanya uhisi nimepata mara mbili kwenye mwezi, lakini kumbe ni nini? Ni kawaida. Lakini pia kuna changamoto pia hatukatai ambazo zitamfanya huyu mtu aweze kupata zaidi ya mara moja katika mwezi.